La Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linafanya uchunguzi juu ya tukio la kifo cha mtoto mmoja, jina tumelihifadhi, ya tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka huu wa 2022 maeneo ya Kimara Temboni. Mwanafunzi ambaye anadaiwa alikuwa akisoma shule ya msingi alitoka shuleni majira ya saa 10 akafika nyumbani akapokelewa na dada wa kazi akabadilishwa nguo na baadaye kwa madai ya dada wa kazi akaenda kulala. Majira ya saa 11:30 dada wa kazi alikwenda kumwamsha mtoto huyo kwa lengo la kumpa chakula, lakini kwa madai yake akakuta amepoteza maisha. Dada huyo alimjulisha mama wa mzazi wa mtoto huyo ambaye alijulikana kwa jina la Digna Nasi Riwa, ambaye baada ya kufika pale nyumbani alimkimbiza hospitali ya Mloganzila, ambao nao walibaini kuwa mtoto yule alikuwa amekwishapoteza maisha. Uchunguzi juu ya tukio hili unaendelea, ikiwa ni pamoja na kumhoji dada huyo wa kazi, lakini pia kushirikisha mamlaka zingine za kiuchunguzi kutaka kujua nini hasa chanzo halisi cha kifo cha mtoto huyo ambaye alikuwa anasoma darasa la 3 katika shule ya msingi Anazak. Tukio lake linaendelea kuchunguzwa, lakini jeshi la polisi linawatahadharisha baadhi ya watu ambao sasa wamejenga tabia ya wanapokutana na tukio kulitolea maelezo ambayo wakati mwingine yanakuwa bado hayajafanyiwa uchunguzi. Jeshi la polisi linawatahadharisha pia baadhi ya wananchi ambao wamerusha klipu wakidai kwamba mtoto huyu wameziona CCTV footage za wazazi wake kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa, na kwamba CCTV footage hizo zinaonyesha jinsi ambavyo dada huyo wa kazi alikuwa akimnyonga mtoto huyo wake kwenye nyumba ambayo alikuwa anakaa, na kwamba CCTV footage hizo zinaonyesha jinsi ambavyo dada huyo wa kazi alikuwa akimnyonga mtoto huyo. Taarifa hizo sio za kiuchunguzi, na jeshi la polisi linatoa onyo na tahadhari dhidi ya watu wanaeneza taarifa hizo kwamba kufanya hivyo ni makosa na wanaweza wakachukuliwa hatua za kisheria. Jeshi la polisi linaendelea na uchunguzi wa swala hili kwa malengo ya kujua nini chanzo cha kifo cha mtoto huyu, na ushahidi ukipatikana, na kama kuna mtu yoyote itaonekana kwa ushahidi kwamba amehusika na kifo hiki, basi hatua za kisheria zitachukuliwa, ikiwa ni pamoja na kufuata mifumo ya kisheria ya kuwafikisha wahusika kwenye mahakama za kisheria.